Nchi pekee Tanzania mtu hajawahi kuwa waziri au hajawahi kuwa mbunge au hajawahi kuwa rais, alafu anapewa urais wa heshima. Hii nchi na watu wa hovyo sana. Yaani wewe hujawahi kuwa rais wa taasisi alafu baadaye unapewa urais wa heshima. Yaani kwa mfano mimi sasa hivi hapa TFF wanaambie wanipe cheo Haji ni rais wa heshima wa TFF, au CAF wanaambia bwana wewe ndio rais wa heshima. Hii watu nyinyi mmesoma wapi? Mnajitia mmeenda shule. Shule gani mmeenda nyinyi? Vitu vya ovyo ovyo mnafanya vitu vya kurupuka, mjui ethics za kiuongozi na utamaduni wa uongozi, mnakurupushana tu. Akaambia nini, futeni kicheo haraka. Hana legitimacy ya kuwa rais wa heshima kwa sababu hajawahi kuwa rais wa klabu yenu Makolo Wahedi. Akapelekeni ni habari huko, muisambaze clip kwa nguvu zote, na msipoisambaza mtanijua mi nani. Kaipelekeni. Rais wa heshima anapata wapi rais wa heshima? Mtu hajawahi kuwa rais wa klabu. Nyi vipi nyinyi? Au mnavyosikia tu Tenga anaitwa rais wa heshima wa TFF, basi na nyie mnadhani kila mtu anakuwa rais eh? Au Isaya tu rais wa heshima wa CAF, na mnadhani chupli chupli na rais. Tokeni zenu hapa. Custard ya.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema. Mechi imemalizika salama kama mlivyoona. Upande wa matokeo tuseme ni mpira una matokeo matatu. Wala hakuna shaka wala sistuki. Wao wa kusikitika ni wao kwamba kwa nini wamepoteza hapa, wameshindwa kuchukua pointi zote tatu wakiwa nyumbani. Ila kwa mimi hicho nilichokipata, aliyekula kala japo kaonja pointi moja, sio mbaya. Maisha ni
Mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema kwa kumalizika mechi salama. Kikubwa zaidi ni wapongeze wana Dar es Salaam Africans na vile vile wapongeze Namungo kwa sababu Namungo walikuwa uwanja wa kwao, walikuwa wanahitaji pointi tatu. Kwa katika baada ya pointi tatu tumepoka pointi moja na sisi moja. Kwa hiyo niseme kwamba mchezo ndivyo una matokeo matatu. Kwa ujumla sisikitiki, siumii kwa sababu bado tutaendeleza, bado wale Singida pia mikia bado pointi hizi mbili, ila nataka bado.